Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa Imelda Mtema. Leo na wakati sina mwingine mzuri kabisa. Niko na yule wanajiita tajiri wa maneno. Wengi wanamjua kama Dr. Kumbuka. Dr. Kumbuka watu wanamuona anazungumza, anaongea, lakini wengi wao hawamjui hasa. Hawamjui kindani, ametokea wapi, ilikuwaje basi akawa na maneno lukuki. Niko naye hapa, tutaenda kuzungumza naye mambo mawili matatu na ataweza kutuelezea hasa kiini cha yeye kuwa na maneno mengi namna hiyo. Mambo Dr. Kumbuka.
Mambo safi dadangu Imelda, nimefurahi kwanza.
Hata mimi.
Miongoni mwa watu ambao nawapenda wamekuwa role models kwa wengi sana. Mmoja wapo ni wewe Imelda.
Asante sana.
Unafanya kazi nzuri, unajituma, uko tofauti na waandishi wengine kwa sababu
Asante.
Mungu atakuja kufanya kitu cha miujiza, utoshangaa
Asante sana. Na wewe pia nikupe hongera kwanza, nimeona umefanya kitu kizuri. Siku ya birthday ya mke wako umemzawadia gari, umeonyesha jinsi gani kwanza unathamini mwanamke.
kabisa. Anastahili Imelda, anastahili kwa sababu watu wengi wamezoea kumuona Kumbuka. Mimi sio mtu wa kuweka wazi familia yangu kwa sababu sikupenda familia yangu kwenye mitandao, lakini niliona kwamba watu wengine wakawa wanamzungumzia Kumbuka wanavyomjua wao, wanavyomtafsiri wao, bila kujua kwamba mimi baba ambaye nina watoto na mke pia na familia. Kwa hiyo siku ile ilikuwa surprise kwa watu wengi, kumbe Kumbuka na mke, kumbe Kumbuka na watoto, jamani, nikamwambia ndio hii inaitwa kwamba not judge book, usijaji kitabu kama hujakifungua ndani. Kwa hiyo kilienda kufunua watu, na sikufichi nilipata ushuhuda mwingi. Kuna watu wengine anakupigia simu anakuambia sasa nisamee. Nikamwambia kwa nini? Yaani nilivyokuwa nakufikiria tofauti, lakini umefanya kitu, yani umenionyesha kitu, kumbe una familia, una mke na watoto. Nikamwambia kwa nini ulikuwa unanifikiriaje? Anasema nilikuwa nakufikiria mtu wa namna fulani, labda sio mwanaume kamili, unaona vizuri. Lakini nikamwambia mimi sikupenda maisha yangu ya familia yangu awe mitandaoni. Kwa hiyo jua tu kwamba mimi ni baba wa watoto watano, baba mwanaume ambaye ana mkewe wa ndoa. Kwa hivyo nikaona mke wangu jambo kubwa. Unajua Imelda, mimi kwenye maisha yangu nimepitia vitu vingi sana. Kwa hiyo nikasema kipi cha kuweza kufanya mke wangu, japokuwa sio kikubwa, gari sio mapenzi, lakini at least yeye aseme kwamba nina mume mpambanaji, na mume ambaye anapambana kwa sababu ya familia yake. Haipendezi asubuhi anapoenda kwenye shughuli zake anamwacha mimi stendi, nenda kazini na gari, yeye hapa ni daladala. Nikasema Mungu akinibariki, akiniwezesha kwa kile nilichomuomba, nitafanya kitu kwa mke wangu. At least naye pia feel kwamba ni mwanamke wa Dr. Kumbuka. Kwa hivyo ikatokea siku ya siku nikampa, lakini alikuwa anastahili sana kupata ile gari.
Watu wengi walijiuliza kwa nini Kumbuka alikuwa analia kwa uchungu, kwa sababu wameona kama ni kitu cha ajabu. Kwa nini Kumbuka analia, anaongea maneno ya uchungu? Mke wangu umeambiwa maneno mengi, lakini bado umesimama na mimi.
Yeah, ndio maana nikasema anastahili Imelda kwa sababu mke wangu mimi amepitia vitu vingi sana. Naweza kusema Mungu anilindie mke wangu. Kuna wakati mwingine hata ninapofikiria kumcheat, moyo wangu unaniuma kwa sababu Mungu mimi amenipa mke Imelda, namshukuru. Hajanipa mwanamke, amenipa mke. Amenipa mke mwenye upendo. Yule mtoto kalelewa na familia. Mke wangu kuna wakati hata mimi naweza nikamkosefu, lakini mke wangu anashuka. Anambia mume wangu basi nimekusamea, imeisha. Anapenda tu kufupisha mambo yasiyo marefu. Mimi na mwanamke ambaye hata umwambie chochote cha Kumbuka atalipokea, na anatafuta muda mzuri ukaa na mimi, ataniambia mume wangu kitu fulani sio kizuri, mume wangu nimesikia kitu hivi, binadamu kaa na wazuri, hii sio watu wazuri hawapendi ndoa yako. Yaani imefika hatua hata mke wangu akiwa na kitu namjua. Kwa sababu yani mke wangu akiwa na furaha namjua, na mke wangu akiwa ana furaha namjua. Yaani ni mtu ambaye ni yani rafiki wa kwanza kwangu naweza kusema ni mke wangu. Kwa hiyo nikasema lile chozi watu wengi hawakulijua kwa nini nalia. Nimeangalia jinsi nilivyotoka na mke wangu. Imelda, nimetoka mbali sana na mke wangu. Mimi nimeweza kuishi na mwanamke wangu, nimepitia mambo mengi sana kwenye mahusiano. Lakini furaha nilipata kwa mke wangu baada ya kuoa. Mungu alinipa mke ambaye nilikuwa namuomba kwenye maisha yangu. Watu wasiokijua mimi nimepitia mahusiano zaidi ya 125.
Uhusiano wa 125.
Mahusiano zaidi ya 125. Sawa, mimi hapa unaponiona nimepitia na najua. Na mimi mwanamke yote na date naye simsahau.
Katika hao 125.
Simsahau hata mwanamke mmoja. Unaona vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba katika 125 sikumuona mwanamke kama alivyokuwa mke wangu sasa hivi.
Na wote 125 walikuwa na tatizo gani?
Kikubwa zaidi kwanza, mimi Na staili yangu ambayo nimekuja nayo, kupata umaarufu sio kazi ndogo, ila kumaintain umaarufu ni kazi kubwa. Sasa nilipokuwa nakuja kwenye umaarufu, naanza kutambulika kwenye social media, mitandao ya Instagram huko, kila mtu akawa anajaji anavyoweza kuhisi. Mwanamke mwingine kifua hana, akisikia ndo anapokea kama kilivyo bila kujua. Lakini mke wangu mimi alikuwa mwanamke ambaye cha kwanza anakuwa namuona, nakuwa ananiona. Kwa hiyo sisi ni family friend, unajua watu hawajui. Sio mwanamke ambaye kutana naye tu kwenye ukubwa hivi. Mimi mke wangu anaenda shule namuona na begi lake udogoni, anaenda shule arudi. Kwa hiyo tumeishi family friend, ananijua kuliko watu wanavyonijua wao. Anamjua Kumbuka wake kuliko watu wanavyomjua. Kwa kwangu ikawa kama surprise. Kwa hiyo ndio maana niliongea mengi. Mtu mwingine anatoka hapa anakuambia mke wewe unaishije? Unaona vizuri na mwanaume namna hii hivi na hivi, anaongea sana, anachamba sana, anakudhalilisha sana. Lakini hawajui ilikuwa kwangu mimi kama njia ya mimi kuweza kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Dr. Kumbuka, unafikiri kwa nini watu walikuwa wanamwambia maneno mkeo kwamba labda hivyo kama wanavyosema sio mwanaume, sio mwanaume kamili, yani kama hivyo? Kwa nini?
Labda wanavyoona mimi nilivyokuwa naongea, kikubwa nilichokuja kukiona uongeaji wangu ulikuwa unawachanganya labda. Lakini mimi nilitafuta engo ya kujitofautisha. Ukimtafuta Kumbuka hamna mtandaoni. Kumbuka ni huyu, nikiwa Mtwara naomba Kumbuka yuko Mtwara. Nikiwa Dar es Salaam Kumbuka Dar es Salaam. Siwezi kujigawa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naonekana kwamba kuongea yangu wao kwa kama vile nachamba na mtoto wa kiume, lakini mimi nilikuwa naongea kwa tempa ili kukemea lile jambo. Ndio salamu yangu ilivyokuwa hivyo. Sasa watu wengine wakalisi kwamba wewe nachamba, kitu ambacho hawanijui mimi. Nikiwa kwenye hali ya kawaida na nikiwa pale. Pale mimi natumia ile ndo kama njia yangu ya kukemea lile jambo nilongea. Kwa inabidi niliseme kwa hasira, kwa haraka haraka, niliseme kwa kushindilia ili wao unielewe. Lakini nikisema tu jamani, hudumieni watoto wenu. Jamani watoto wetu taifa la kesho, wewe huwezi kunielewa. Lakini huyu kaka anavyochamba hivi, anavyoongea hivi kwa spidi, kwa mimi kwangu ilikuwa karia kubwa sana. Ndio hicho sababu kubwa kwa watu wampelekea mke wangu maneno. Lakini nashukuru Mungu mwaka wa 10.
Uko naye
Mwaka wa 10
na watoto mmezaa.
watoto watatu.
Mungu awape maisha marefu ya kuwa pamoja.
Amina.
Na kingine Dr. Kumbuka, najua katika maisha mtu anaweza kukuona umesimama, umepata umaarufu, lakini kuna mengi machungu umepitia. Ni kitu gani ambacho umepitia machungu katika maisha yako?
Nimepitia mengi sana. Mengi Daimeda, nikieleza siwezi kumaliza. Naweza nikalia ukashangaa. Mimi mpaka nimekuwa Kumbuka nimepitia makubwa sana. Nimepitia hali ya kutolewa thamani, kutolewa utu. Nimepitia hali ya kusababisha matusi, kutukanwa, kudhalilishwa. Lakini kitu ambacho kinaniuma, huyu Kumbuka unamuona, huu Kumbuka nilionao ulinifanya nipitie mpaka kwenye hatua ya kuwa mwendawazimu.
Kuwa mwendawazimu kabisa.
Kwenye maisha kila mtu ana roho yake, kwenye maisha kila mtu ana jambo lake. Lakini mimi nishakuwa chizi kisa wanadamu walimwengu. Usifikiri wote unaoongea nao wanakupenda. Kuna wengine hawataki kuona hata kidogo chako unachopata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu
Uliwahi kuwa chizi unavyozungumzia, maana ya kutembea kabisa kuokota makopo?
kabisa. Miaka 3.
Miaka 3 ukiwa chizi.
Nakumbuka huyo ni mji watu. Kuna muda mimi nilipotea kabisa social media. Lakini hamna mtu alikuwa anajua huyo mtu yuko wapi. Mimi nimepitia makubwa sana. Sana. Watu ambao wanafuatilia story yangu niliandika kwenye page yangu ya Instagram. Nilipitia makubwa sana. Yaani jua tu makubwa, lakini hali iliyotokea mimi mpaka nilipitia watu wa kuchanganyikiwa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo niko sawa. Maisha yangu yanaendelea. Ila naamini Mungu yupo na ninaamini binadamu wapo.
Na pia kumbuka, katika hii hali unaosema umepata uchizi, ulikuwa umeshaanza kujulikana kama Dr. Kumbuka au ulikuwa bado?
Kabisa. Kumbuka huyu nikwambia unamjua watu. Ila sema tu watu kwa sio vitu vya vilibaki vya kifamilia. Familia ilipambana kwa sababu naamini, hata mimi naamini, imani yangu inaniambia siamini ushirikina. Ila kwangu mimi ilikuwa ni hivyo. Unaona vizuri, kwa sababu nilipo Mungu aliponusuru kila mtu anaongea. Nilipita kwenye maombi nimepita, nilipita kwa wataalamu nimepita, lakini namshukuru Mungu leo nimerudi kwenye hali yangu ya kawaida, na kitu ambacho akikuwa na shida yote sema na msongo wa mawazo, labda na matatizo ya akili, lakini imetokea.
Kumbuka kupiga makelele na kuanza hivi.
Kumbuka mara nyingi hata ukiwa kwenye shughuli mbalimbali unazoziongoza au kwenye hata kwa wasanii, unapenda wakati wa nyimbo unapenda kuimba nyimbo za dini, na wewe ni Muislamu, hii imekuwaje?
Kikweli kitu ambacho hakijui, mimi baada ya mamangu mimi alikuwa ni Mkristo. Baada ya mamangu kufariki nikawa sina mlezi. Inabidi nilelewe seminari. Na nakumbuka kipindi hiko baba na mama walikuwa hawana mahusiano mazuri, sikumjua baba yangu mpaka nilipofika miaka 14. Mama miaka 16 mama aliniacha mimi nikiwa nimemaliza ndio elimu ya msingi. Kwa hiyo kuna vitu mimi nikikaa mwenyewe Daimeda, kuna muda nahisi kama nanena na Mungu. Watu ambao hawajui, kumbuka ana hofu, mimi na hofu sana sana ndani yangu kikaa na mimi. Napenda kumtukuza Mungu kwa kile ambacho kinakuja mbele yangu. Napenda kumshirikisha Mungu kwa kile ambacho nakutana nacho kwenye maisha yangu. Kuimba kwangu kuna muda nikiimba nahisi kama natoa kitu moyoni. Na of course mimi mpenzi wa Tenzi za Rohoni. Na hata ukija kwenye dini ya Kiislamu mimi nimesoma. Mimi nimekaa seminari zaidi ya miaka 8.
Seminari ya Wakristo ya wapi?
Roma ni Katoliki. Segerea. Ukisikia ile daraja la Segerea lile. Mimi nimekaa pale seminari. Lakini pia nilibahatika kulelewa, kufadhiliwa kama mtoto ambaye amepoteza wazazi wake. Ulikuwa ni umoja wa kupitia St. Joseph. Kwa hiyo mimi Ukristo ulikuwepo ndani. Kwa sababu maisha yao nilikuwa nazunguka huko. Na ndio maana hata jina langu wengi wanajua kwa jina lingine kwamba Richard.
Kwa ajili ya lile Rich.
Naitwa Richard. Watu ambao hawakijui hiko kitu. Kwa hiyo baadaye baba alipokuja sasa, kulikuta kwamba mimi tayari ndio nafadhiliwa na hao watu. Ndio alipoanza kuniambia mimi ngoja kutafuta maisha. Kwa hiyo nimerudi mwanangu. Nimekutafuta, nimesikia story, nimekutafuta, nimekupata. Ndio akanitoa sasa huku, kunirudisha huku. Kwa hiyo nimelelewa katika imani zote mbili, ya Ukristo na Uislamu. Tena nimelelewa sana Ukristo. Sana. Yaani mimi mtu asione hata ajabu siku nimeenda kupokea sakramenti kanisani. Nimefanywa kila kitu. Batizo, komunio, kipa imara. Kwa hiyo baba alikuja kwenye dini yangu ambayo dini ya baba yangu, basi nikarudi kwenye Uislamu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ni mtu ambaye anaheshimu dini zote mbili, zimenikuza kiimani na ninaamini Mungu mmoja. Ndio maana una muda mrefu nikiwaga naimba na naashiria kitu. By the way napenda. Niongee ukweli, napenda. Mimi napenda kuimba, lakini napenda kuimba vitu ambavyo nasema na moyo wangu.
Na kuhusiana na kuongea, kujifunza kuongea, au ndo wakati wa kutafuta ugali ukajifunza pia kuweka maneno?
Mimi tangu nakuwa, watu wanajua mimi tangu nakuwa, kumbuka anaongea. Kumbuka anaongea. Kumbuka anaongea. Mimi nilikuwa MC tangu enzi hizo tunazindua kempu Uswahilini. Kwenye magogo stage, magogo ya mnazi. Kwa hiyo mama yangu aliwahi kuniambia, mwanangu utakuja kuwa maarufu sana. Na ndio kauli yake imeishi. Mungu amrehemu alipo. Lakini utabiri wa kwanza alipa mamangu mzazi, utakuja kuwa star wewe. Na kweli leo umeja kumbuka ambaye inajulikana. Natamani hata angekuwepo afaidi haya matunda mwanae kwa uchache. Lakini ndio hivyo.
Kumbuka, kutokana na maneno ya waja wanayoongea, wanakuchukulia tu kwa sababu ya kuongea au kwa sababu ya kuangalia, unawaambia nini na unawaeleza nini? Nataka uwape kitu yani cha kuwaambia na uachie ujumbe.
Yaani kwanza niwaambie kitu. Kabla usipende kumhukumu mtu pasina kumjua. Alafu haipendezi kama unamwona mtu na mudu, muulize, mfate, mwambie 1 2 3. Usio muongeaji wa maisha ya mtu pasina kumjua. Sawa? Kuna watu daima wanafanya vitu vikubwa sana kwenye ulimwengu. Na wanahisi Mungu hawaoni. Kipindi wewe unamnyosha mwenzio kidole kimoja, kuna vinne vinakugeukia. Una haja kunihukumu kama unijui. Heshimu maamuzi ya mtu, heshimu nafasi ya mtu, heshimu kazi ya mtu. Huenda mimi nikajitafutia kupitia mdomo wangu kuliko yule ambaye anakwenda kudhulumu na kuiba cha mtu. Sawa. Kwa hiyo mtu asadiki na heshimu haya ni maamuzi yangu, aheshimu kwa nafasi kama ni mtu ambaye anapambana kwenye maisha yake. Mimi mpambanaji, na mpambanaji imefanikiwa kwenye upambanaji. Kwa sababu kufanikiwa sio uwe na migari, uwe na migorofa, kuweza ku afford kuwasomesha watoto, kuendesha gari nzuri, kukaa nyumba nzuri, kula vizuri, Familia ikiwa na shida unatatua, nimefanikiwa.
Na mwisho kabisa kwa mkeo mpenzi wa Shufaa.
Wewe mbele unajua ni jina. Mke wangu ujumbe naambia mke wangu umeolewa na Sare na Solo, hujaolewa na Kumbuka. Kumbuka ni yule ambaye product nje ikitoka ndani, lakini ikirudi ndani aliyekuoa ni Sare Nasoro. Kwa hiyo mwangalie Sare Nasoro anakuwaje, usimwangalie Kumbuka. Sawa, kwa sababu hao ni watu wawili, kuna Kumbuka na kuna Sare. Sare ndo alikuvunja ubani na goti akakuoa, lakini Kumbuka ni mtu ambaye anaongea ongea tu kwa nje, atafuta hela yake ya kula narudi. Kwa hiyo mke wangu, tuzidi kupendana. Naomba Mungu akupe uhai mrefu. Hata kwenye kukuchukua anaweza kunichukua mimi Mwenyezi Mungu. Ninaamini kwa moyo wa mke wangu atalea watoto, atapambana. Lakini nampenda sana Daimeda mke wangu, yani watu wajue hivyo, nampenda mke wangu sana sana. Na watu wanaojua wanakuambia Kumbuka anajua nampenda mke wangu. Mimi ndo mwanaume pekee naweza kusema nikasimama nikamwongelea mwanamke kwa engo kubwa. Asikwambie mtu, ukiwa na mwenzio mnaendana, mnafanana, mnaongea, mnaelewana, maisha rahisi dadangu. Mungu anazidi kushusha neema na baraka kwenu.
Hongereni sana Dr. Kumbuka, na mimi nazidi kuwaombea. Nafikiri siku si nyingi nitakuja nyumbani kuonana macho.
Njoo nyumbani bwana, siku moja kwa Kumbuka tufanye bonge moja ya kuhusu Kumbuka anapika, umuone anapika nyumbani kule. Sawa, umsikie mtu akumbuka. Naamini hiyo ndio itakuwa exclusive ya kwanza kupitia Global TV.
Asante sana.
Shukrani sana.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, nafikiri tumeweza kumsikia Dr. Kumbuka angalau kwa uchache. Kumbe ni mengi amepitia, ameshaumwa ukichaa, ameshapita, ameshaishi kwenye nyumba ya kulelea yatima, lakini yote hayo ambao watu walikuwa hawayafahamu wanamfahamu kwa juu kama Dr. Kumbuka ambaye anaongea kula kucha kwenye mitandao. Mimi naomba nikushukuru sana, ulikuwa na mimi Melda Mtema, nyuma ya kamera niko na Juma. Shukrani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.